Sasa jamani sikizeni. Mimi nataka kuondoka manake shughuli zangu zimesimama. Unaelewa? Sasa nataka wale familia wote na wataka hapa nizungumze nao niwaage. Sasa nenda kuitoa mama zenu huko na dada zenu wote waiteni waje hapa.
Ah, sawa mdogo.
Alafu mimi najua nakutegemea sana.
Sawa ba mdogo.
Soma usaidie wenzako.
Mimi nasoma ba mdogo.
Unajua mambo ya kishirikina ambayo babako alikuwa na mimi siyapendi kabisa.
Sawa sawa ba mdogo.
Umeona? Unajua babako mimi nilimwambia mambo ya ushirikina achana nayo, lakini akashika kikiri. Na mkoba alikuwa wangu mimi. Umeona? Sasa ukifanya bidii nitakuja kuchukua kwenda zetu town.
Tafurahi ba mdogo.
Umeelewa?
Kabisa.
Unajua babako alikuwa mkishipa. Ile ule mkoba kwa wangu mimi akanifanyia viringe viringe wewe akachukua yeye. Sasa mimi nilimwachia. Mimi mambo yangu ya huko soma. Mimi kama school fees ni kila kitu nitakutumania.
Sawa ba mdogo.
Umeelewa vizuri?
Sawa ba mdogo.
Naona anakuja. Jamani, mimi nimeita hapa. Najua alikufa ndugu yetu na sote tuko na huzuni. Tupoeni soteni. Ameacha mambo mengi sana ndugu yangu Hewa. Na mimi ndo ndugu yake pekee yake nilibakia Fariji. Na najua nyinyi nyote pengine labda huenda kama mtegemea. Lakini mwambie tu wazi. Mimi na majukumu yangu. Kusema nitabeba ile rende lote mimi niende nalo mjini ni uongo. Sasa basi nyumba ina vyumba vinne. Kila mke na kila familia ichukue chumba chake. Watakobakia kama tala sitting room, varanda tajua wenyewe. Lakini mimi siwezi kuondoka na nyinyi wote kaenda na nyinyi kule, haiwezekani. Kitu cha kwanza. Cha pili, nimewaita wataalamu. Mmevunjiwa miko wake wote wa ndugu yangu. Mweza kwenda kuchakarika kutafuta kazi, mkalisha watoto wenu. Mimi kitu ambacho siweza kusimamia tu mcha huyo. Naweza kumlipia school fees. Tena akikwama. Naona kuna mamake, ukuchakarike akikwama atanipigia nitamsaidia. Lakini mambo mengine yote mtajisimamia. Si mvunjiwa miko ufanye kazi wewe.
Mimi mwenyewe niko kwenye eda.
Ndio maana na ndio maana hapo nimemwambia leo watu wenu pale wavunje mambo yote yao ya eda ili mchakarike, mtafute kazi, pesa mpate pesa mle familia yenu.
Nitachakarika vipi?
Uwezi kuchakarika wewe.
Siwezi, niko kwenye eda.
Si mvunje miko ufanye kazi wewe.
Miko gani na si Waislamu?
Waislamu wana nini? Waweza piga dobi wewe ukafanya kazi.
Mpige dobi wakati niko kwenye eda.
Hawa wanawake.
Chero yasoma. Magi vidogo.
Dogo na nini?
Ndo mkubwa na hana kazi.
Ba mdogo, mimi nilikuwa nataka nikuulize. Mamangu mimi alikufa pamoja na kakaangu. Kuhusu hili jiko vipi? Kila mtu atapika na familia yake, wale mama yao wazima atapika na familia yake. Mwingine huku nyuma mama yake yuko, atapika na familia yake. Mwingine hivyo hivyo. Na mimi na kakaangu mama yetu yupo kwa kaburini.
Kambe nilisikia unataka kusafiri wewe.
Hata kama nataka kusafiri, kwani ukisafiri walipi?
Mwambie aje atafanya mpango msafiri mara haraka iwezekanavyo. Mimi
Kwa nini? Na mkoba nitauachia nani? Wacha tushughulikie na issue ya mkoba kwanza.
Oh, kumbe ataka mkoba.
Ba mdogo, huo mkoba ndio kitega uchumi chetu.
Kwa hiyo wewe shiriki ndio afanya kitu cha kuingizia pesa nyumbani, si ndio?
Sasa mimi nitapata wapi pesa za sikukuu baba?
Jisikize unavyoongea. Yaani unataka nguo za sikukuu kutoka mwangu wangu. Sisi sio kuna vikosi wewe. Eh? Sasa sikize kwa makini, chakarika kaka dada yako muangalie huyo. Usiniletee upuzi mimi.
Alafu ba mdogo.
Nini?
Huo mkoba wewe ondoka, nani atasuluhisha kuhusu mkoba pewa nani ama vipi?
Yaani mkoba kumbe mwataka pia nyinyi kumbe. Sasa sikize kwa makini, mambo mkoba mimi sitaki wala sijui kujua mtafanya nini. Kama ingekuwa uwezo wangu ungeuchoma kabisa, maana ni upuzi.
Uchome mkoba?
Eh. Mwanzo Oh, kwa hiyo kumbe ushaanza kuwa mjeuri wewe.
Bajisikia unavyoongea lakini ba mdogo.
Sasa kaeni hapa mtajua wenyewe.
Ndo aenda ba mdogo.
Mkoba niachie mimi tutazungumza kwa sababu mimi ndo mtoto.
Mtajua wenyewe.
Mama ndo atasema.
Jua wenyewe.
Alafu nakusikia ataja sana issue ya mkoba na kwambia nitaizungumzia nini. Wewe mtoto mdogo sana.
Kama ni mtoto mdogo
Mtoto mdogo sana, kwa hivyo mimi niliona hili jua kabla yako. Tulia. Niliona hili jua kabla yako na mamangu aliolewa hapa wa kwanza. Hapa naye ndo mke mkubwa katika ino familia. Wajua lipi kuhusu mkoba?
Wataka kuuchira?
Yaani kwa kukana baba hospitali, msijifanye mwaijua sana
Mkoba wa dada yangu, mkoba wa dada yangu.
Sikizeni.
kuhusu mkoba. Pale kwenye kilinga ulikuwa ingia peke yako. Huyo baba ulikuwa ongea naye peke yako.
Duko tuongea. Ah, nikuulize swali na wewe.
Uliza, uliza.
Baba kuongea na mtu yoyote kuhusu hii mambo.
Unajua thamani yake mkoba yeye?
Usiniambie kwa tena ujue thamani yake.
Alafu wewe
Yaani
Tena funga mdomo.
nyamaza.
hebu sikiza.
Bongo, bongo
Wewe
Alafu wewe
twende nyumbani.
Atulie nini?
Bongo tulia bongo.
Atulie, watu waongee vizuri.
hapa mimi ndo nachukua mkoba.
Mkoba unaenda kwa dada yangu mkubwa.
Wewe wewe niambii lolote.
Asinitibue na huyu.
yaani kama ni mkoba
Mama yangu mimi ndio mke mkubwa katika ino familia.
Mimi ndo nitachukua mkoba.
Lazima ule mkoba
Nilikuwa
Baba mama waiona hii.
nitachukua.
wewe.
Mimi naongea na wewe.
Hebu nyamazeni. Yote ni kisa
Kila mtu ashike familia kwao aondoke.
Wewe.
Nani? Mkoba uchukua mwana
We Bongo.
Wewe ongea nini wewe?
Bongo twende Magi. Dada Magi. Twende nyumbani Magi. Achana nao.
Mwacheni baba.
Achana nao. Bongo twende nyumbani. Bongo kumbuka nyumbani ni huko. Bongo twendeni nyumbani.
Sonwabile, siyathandana, ubazamile uzohlukanisa.
Shemegi, shemeji, subiri kidogo.
Wasemaje?
Shemeji, kuna namba yako.
Ah, namba tu miaka yote una namba yangu wewe.
Kwa sina ilipotea.
Ah, ndio hiyo.
Ah, shemeji ngoja kwanza sijamaliza kuongea.
Kuna nini?
Niko naomba basi tuende sote huko mjini.
Ah, yaani wewe unataka kuna mimi mjini?
Si ndio?
Sasa nakubeba wewe kule mjini kama nani?
Kama shemeji yako.
Kama shemeji ujisikize unavyoongea. Yaani mimi nibebe mke wa ndugu yangu tu na shida iko mke wangu na nitamwambia huyu ni nani?
Kwani kuna shida gani basi shemeji? Shemeji yako mke wa kakako.
Kesi yezi hiyo. Kaa hapo.
Ah, shemeji basi.
Nini? Wewe. Wewe kaa kule.
Shemeji na usiwe hivyo.
Ile nyumba pale niliacha na room nne wewe una yako na mimi na wenzako pia na zao. Kwa hiyo wewe hawezi na kukubali kuolewa.
Ah, mimi siwezi maneno yake wenza bana.
Si ndio? Kaa huko ile miranda.
Ah, shemeji.
Wewe kaa huko.
Shemeji subiri. Mimi nitakufuata huko.
Wewe. Wewe njoo potee huko.
Nitakufuata nakwambia.
Ulikuja lini town? Kule mirenda huko.
Shemeji.
Nini?
Uzohlukanisa bahluleka, abaphansi bavumile ukuba sifanelene thina sobabili, masikunye siyajabula sonwabile, siyathandana. Ayibazamile uzahlukanisa, ayibahluleka, abaphansi bavumile ukuba sifa.
Sikia hapa. Nilikuwa nataka kukwambia. Wewe yale maneno ya baba mdogo yaonaje?
Mimi maneno ya ba mdogo mimi hata usitie shaka. Ba mdogo sahihi muacha tulipie school fees na mambo mengine, lakini mimi nina kitu dada, nataka nikwambie ni ule mkoba. Ule mkoba Magi uchukue.
Hapo hapo ndo mimi hapa naja hapo. Maanake ninakuita nje nikwambie mimi ule mkoba nautaka. Kule ninashindwa kusema lakini mkoba mimi nautaka kakangu na umiliki.
Ndio hivyo Magi, ule mkoba ni kitu kizito.
Nakuaminia kakangu, nataka unisaidie katika mkoba ule mkoba niupate mimi. Ule mkoba nataka niumiliki.
Mimi mkoba nitakusaidia. Alafu ule mkoba una hela.
Si ndio?
Ndio hivyo, na ukipata so mzee sasa kaka nisaidie. Alafu hiyo siku upate uniju. Wewe Magi sasa kabisa.
Nakuachaje? Ndio maana mimi nakuita wewe, naelewa tuelewana.
Usija mimi. Wacha nichecheru, lakini mimi na mikoba.
Dada, jukumu langu wewe na mimi tumshawishi mjomba wangu Dari achukue mkoba.
Ni kweli kaka.
Muite basi tuje tumshawishi.
Dari mwanangu. Ah, huyu mtoto asikii. Dari mwanangu. We Dari we.
Kwa semaje na mimi nilikuwa naosha vyombo.
Mwanangu Dari, mimi ninakuita alikuwa urichule mkoba.
Ndio mama nasikia.
Mjomba wangu Dari, cha msingi hapa ni wewe ukazane uchukue mkoba. Maanake kati ya sisi watatu kwenye familia yetu hakuna anayezerithi ule mkoba, wewe tu hapa. Dari kazana jomba wangu.
Sawa. Mimi mkoba kurithi si kitu, nitarithi, lakini nitawezaje sasa?
Sisi tupo tutakusaidia, wewe kuwa radhi nao tu.
Lakini hebu angalieni, kuna Magi na yuko na ndugu zake na
Achana na kina Magi, achana na kina Magi. Ukipata wewe tumpata sisi. Kwa hivyo kazana jomba.
Sawa.
Mwanangu Dari, usiwe wasi na hili, tutakusaidia.
Ndio mama. Sasa mkoba huu unapiganiwa na watu wengi, kuna Magi na kaka zake na mimi
Achana na kina Magi, achana na kina Magi. Tuangalie sisi Dari. Sawa jomba.
naelewa. Ndio. Sawa mama, basi mimi naenda.
Asa mjomba, kaza sisi cha msingi hapa. Yule mkoba tupate sisi.
Mimi nimekuita hapa
Kuhusu ule mkoba, ndio maana nimewaita ndugu zako.
Sawa mama, nimesikia.
Kuna nini hapa? Mbona tuitwa haraka haraka hivi?
Shikamoo mama.
Cheru. Magi. Nimeiteni hapa ili nije kuzungumza kuhusu mkoba baba yenu, ili kaka yenu Bongo aweze kurithi. Sisi kama familia moja tunafaa tushikamaneni ili kaka yenu upate.
Ndiyo mama.
Wewe mtoto wa kike, fuata nyendo za kakako Cheru. Cheru mambo na mikoba yeye hataki kabisa kusikia.
Kabisa mimi mama sitaki hizo mambo kabisa.
Ila Magi ndo anajifanya kurutu, yeye anataka kurithi.
Lakini mama,
Lakini nini?
Mwanamume yote hapa duniani ndio ana majukumu makubwa kuliko mtoto wa kike.
mtoto wa kike nini?
Umesikia?
Mimi mama nishaamua kama ni mkoba mimi ndo nirithi.
Umeamua nini?
Na au mambo yenu sitaki tena kuyasikia kabisa.
Hapana.
Mimi nitafanya juu chini ili kaka yenu aweze kurithi. Sisi tulikuwa tushikamaneni kaka yenu aweze kupata mkoba, lakini wewe unaniletea ujinga mimi hapa.
Mama, mimi nishakwambia sitaki kuyasikia tena mambo yenu.
Mimi sikubali.
Mama, sio kwa hawezi kabisa.
Mama nini?
Mimi lazima niurithi ule mkoba. Mimi siko kwenye mambo yenu na lazima mkoba niupate mimi.
Mama.
Hapana mama.
Bongwe, keti chini.
Hapana.
Bongwe, ketini chini. Mama, tuongee tuelewaneni.
Naam. Naam.
Usijali, mimi nitaongea na Magi, tutaelewana. Mimi mkoba huna shida. Akipewa Magi sawa, akipewa Bongo pia sawa. Mimi nitaongea na Magi baadaye.
Sasa ule mkoba mama unafaa ufanye juu chini. Mimi niweze kupata mwana wa kiume.
Sawa mwanangu, nakuhakikishia mkoba utaupata.
Sawa.
Tete we kuya magoma ganyoka. Tete we kuya magoma ganyoka. Tete we kuya magoma ganyoka. Na watu wanakuja. Mume na mwanamke. Kuna matatizo. Mkoba.
Mganga! Mganga! Mganga!
Mwingie kinyume nyume. Kwangu unaingia kinyume nyume. Geuka. Keti chini. Keti hapa. Karibuni. Mseme matatizo yenu.
Tumekaribia mganga.
Ndio.
Ndio tulete hapa.
Ndio.
Tunataka mkoba.
Ndiyo mganga. Nasisitiza mwanangu aweze kupata urithi wa mkoba. Naomba unisaidie.
Lakini matatizo yako ni magumu sana.
Matatizo gani mganga?
Tete rogo maganyoka. Matatizo yenyewe ni kama mnavyoona mkoba. Tete gwira magoma ganyoka. Tete we gwira magoma ganyoka. Tete we gwira magoma ganyoka. Ndio mko na matatizo na mnaweza kupata dawa. Shika na dawa. Lakini nakupa na masharti.
Sawa mganga.
Masharti yenyewe uweze kuyafuata.
Nimeelewa. Ndio.
Uende katika njia panda, pasiwe na mtu yoyote.
Ndio. Ndio.
Uweze kuipuliza.
Nitafanya mganga.
Ufanye hivyo usikosee masharti. Na ile familia itatawanyika.
Sawa.
Unaweza kuondoka.
Sawa.
Tete wewe gwira magoma ganyoka.
Sasa mganga.
Tete wewe gwira magoma ganyoka.
Kila kitu nachofanya duniani